Anaitwa Latifa Musa kutoka Dar es Salaam ndiko anakoishi, lakini ni mwenyeji wa Tanga, wilaya ya Handeni. Yeye ni mwanamke ambaye hivi karibuni amejizolea umaarufu mkubwa kwa kuwa tajiri, lakini pia utajiri wake anaupata kwa namna ambao ni tofauti na imedhihirika wazi kupitia ye mwenyewe kuelezea vile ambavyo anapata utajiri. Ni kwamba anapata utajiri lakini ni kwa sharti moja la kuishi na nyoka ndani kwake, lakini pia kulala na nyoka kitanda kimoja. Hilo ndio sharti ambalo Latifa amebainisha mwenyewe kwamba amepewa kwa ajili ya kumfanya kuwa tajiri. Okay, Latifa yeye anasema yule nyoka ni kila kitu kwenye maisha yake, maanake hana marafiki, hana kampani, hana uhusiano na majirani, yani ni yeye anashinda ndani na yule nyoka ni kila kitu kwake. Akitaka pesa basi anamwambia nyoka, nyoka anamletea, na anasema nyoka ni kila kitu na anamfanyia chochote ambacho wewe unakijua. Sasa maswali ya wengi yamekuwa kwamba kama ni chochote ambacho kinahitajika kwa mwanadamu, na najua pale alipo hana mume, hana company yoyote, boyfriend, na kama kawaida ya binadamu jinsi ambavyo inatakiwa, manake tafsiri haraka ni kwamba hata mambo ya kindoa yule nyoka anahusika nayo, kwa sababu yeye ni kila kitu kwenye maisha ya Latifa. Swali la kujiuliza ni kwamba yule ni nyoka na yeye yupo naye muda wote, anasema amemzoea na hawezi kukaa na mtu mwingine yeyote. Tafsiri yake ni kwamba yeye ndo kila kitu. Lakini Latifa anasema hata utoaji au vile anaweza pata pesa kupitia huyo nyoka, na yenyewe pia kuna masharti yake kwamba sio muda wote anaweza kapata pesa na sio muda wote anaweza kaitumia pesa. Maana yake kuna muda ambao anatakiwa aombe pesa na kuna kiwango ambacho yule nyoka ana limit ya kutoa. Lakini pia hata muda wa matumizi pia kuna masharti yake. Hawezi kutumia pesa muda wowote sawa na pesa zingine ambazo unaweza ukazitumia vyovyote unavyotaka. Kwa hiyo kuna muda ambao yeye anaweza akatoa pesa, huo ni muda ulioamriwa au aliopewa masharti. Lakini pia kuna muda ambao yule nyoka anaweza akatoa pesa. Kwa hiyo yeye anajua muda wa kutoa pesa. Hata nyoka mwenyewe kuna muda ambao anaweza akamsaidia, lakini kuna muda ambao hawezi kumsaidia. Lakini pia unaweza ukajiuliza, inawezekana vipi kwa mwanadamu wa kawaida akaishi na kiumbe hatari ndani ya nyumba moja kwa miaka mingi, tena ndani ya kitanda kimoja unalala na kiumbe wa hatari kama nyoka ambaye amepewa utisho wa ajabu sana, hata ukimwona mwili unaweza ukasisimuka. Lakini Latifa haipo hivyo kwake, yaani yeye ndio maisha yake, na anasema anampenda sana huyo nyoka na amemzoea kuliko, bora awe na huyo nyoka kuliko mtu mwingine yoyote. Latifa ni mtu wa ajabu na anaweza kaonyesha ujasiri wa ajabu sana kwa hiki ambacho anakifanya. Ni moja kati ya wanawake ambao ni watofauti na wanatazamwa tofauti, kwa sababu sio kawaida kwa mwanadamu wa kawaida kuishi na nyoka, kulala naye, kubeba kama kiumbe cha kawaida. Tumezoea wapo nyoka wa maonyesho ambao watu wamekuwa wakiwaonyesha mara kwa mara, lakini haipo hivyo kwa Latifa. Latifa ndio maisha yake, kila muda yupo ndani. Kwa hiyo nyoka ni kama sehemu ya familia yake. Ajabu ni kwamba Latifa amepewa masharti mengi tena makubwa ambayo hayaendani hata na utajiri wake, kwamba mtu anakuwa na fedha, anakuwa na nyumba, anakuwa na magari. Maana kupitia huyo nyoka Latifa Amepata magari, amepata nyumba na vitu vingine vingi, lakini sharti lingine ambalo amepewa ni kwamba haruhusiwi kulala kwenye kitanda. Ndio maana utakuta hata kwenye nyumba yake, pamoja na kwamba ni ya kifahari, ni nyumba ya ghorofa, lakini yeye analala chini. Na Latifa anasema hata ikitokea amesafiri, ameingia kwenye hoteli, ni lazima atatoa godoro juu ya kitanda, ataliweka chini. Mbana hilo ndio masharti yake, maana yake hiyo ndio gharama ya utajiri ambao yuko nao na ndio masharti ambayo amepewa. Kwa hiyo Latifa ni mtu ambaye maisha yake ni ya tofauti na kuna namna anatumikia masharti magumu, na lakini masharti yale ndio yanayompa utajiri, lakini kikubwa ni huyu nyoka, huyu nyoka. Kama mtumishi wa Mungu pamoja na wengi waliozungumza, naomba na mimi nizungumze kwamba Latifa, popote ulipo, we bado ni binti mdogo, naomba nikuase na nikuonye kwamba shetani hajawahi kuwa na rafiki. Shetani hajawahi kuwa na rafiki. Usirizike tu nyoka unamwita anakuja, alafu unatamka maneno anaondoka. Hujiulize anakuja kutoka wapi na anaondoka anaelekea wapi. Wewe unachofurahia ni pesa unazozipata na utajiri. Wewe unaelewa pesa zinatengenezwa kiwandani na zipo benki kuu, lakini pesa inatoka mdomoni mwa nyoka. Hilo sio swala la kawaida, na hata wewe haiwezekani ukawa kawaida. Kuna namna umetekwa na kukamatwa na nguvu za giza, na kwenye maagano uliyoyaingia haitakuwa rahisi kujitoa. Unahitaji we mwenyewe ujizatiti, kwa sababu ulikubaliana na we mwenyewe ujitoe kwenye hayo maagano, vinginevyo mwisho wako ni mbaya. Shetani hajawahi kuwa na rafiki hata kidogo. Shetani hajawahi kuwa na rafiki. Shetani ni muuaji, tena yeye ni mnyongaji. Muda sio mrefu tutakusahau na utasahaulika. Hayo masharti tunayoyatumikia ni kipengee namba moja, ni shida ya kwanza, lakini pia unakoelekea masharti yataongezeka na utakuwa hauna namna ya kujitoa hapo, kwa sababu uko mikononi mwao. Latifa, Mungu anakupenda bado, Yesu anakupenda. Ondoka huko kwa shetani, ondoka kwenye pesa za majini, ondoka kumtumikia shetani, njoo kwa Mungu aliye hai, yeye ndiye aliyekuumba. Achana na manyoka nyoka hayo. Unaishi na shetani ndani na unachekelea. Latifa, haupo salama. Ninakuomba, ninakuomba kama Mungu aishivyo, fanya maamuzi ya kuachana. Bora ule vitu chakula chochote ambacho ni cha hali ya chini, bora ulale porini, bora kuliko kuwa karibu na shetani. Hapo upo kwenye mdomo wa mamba na huwezi kuwa salama. Njia iliyobaki peke yako kwako Latifa ni kumkubali Mungu kwamba yeye ndio kila kitu kwenye maisha yako, sivyo vinginevyo, si vinginevyo.